Vile vile kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye laulahu maurifa alhalal wala alharam, lau isingelikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo hii isingejulikanwa jambo hili ni la halali, hili ni la haramu. Haya yote kaja kuwafundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi kumtakia rehema kwa wingi kabisa. Aswaliwa Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, nimesimamishwa kwa ajili ya kutoa japo kilma, lakini wallahi makamu haya shekhe si yangu, yana wenyewe haya, lakini hii imekuwa ni amri na mimi siwezi kukatalia chini, lazima nisimame kutekeleza amri ya mashekhe zangu. Lakini nitasema japo moja tu au mawili insha Allah, nalo ni kutoa shukrani hususan kwa wazee wangu, kwa wanazawia, wanatwarika wenzangu, na haswa haswa kwa shehe langu Sheikh Mahamud.
Tumswalie Mtume.
Natoa shukrani za dhati kwa kupata mwaliko kutoka kwa shekhe, kwa kunipa thamani na kunikaribisha kuja kuungana na wanatwarika wenzangu katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Mahamudu, nakushukuru sana wewe pamoja na wanatwarika hao wenzetu insha Allah. Allah aidumishe zawia hii na atupe afya njema sisi watu wote katika wanatwarika hii insha Allah, na wazee wetu Allah azidi kuwahifadhi insha Allah. Hapa yanafanyika mambo makubwa sana, na wallahi naweza kusema toka nifahamiana na Sheikh Mahmud sijawahi kujuta kwamba kwa nini nimefahamiana na mtu huyu, isipokuwa ni kushukuru na kupata faida kubwa sana. Sijawahi kujuta, napata faida nyingi sana, na hususan napopata mialiko na kuja katika zawia zetu hizi, katika twarika zetu hizi kwa ajili ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja sijawahi kusema kwamba kwa nini nimefahamiana na yule bwana. Nashukuru sana wala ambao imekuwa ni asbabi ya kufahamiana na Sheikh Mahmud. Kama nilivyosema, mengi yanafanyika. Kubwa kabisa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua. Mwanzo tumesema Mtume anasema addu'a huwa silahul mu'min, dua ndo silaha kubwa kwa muumini, na dua ndo kitu pekee ambacho kinaweza kubadilisha hata kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aloikadiria kwako. Kama Allah alikadiria labda utapatwa na mitihani kadhaa, utapatwa na maradhi kadhaa, utapatwa na janga fulani au balaa fulani, kwa kadri unavyozidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale mabalaa au zile dua zinaibadilisha ile kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni kheri, anakupunguzia ile mitihani, yale mabalaa ambayo kwamba ilikuwa ya kufika wewe, isipokuwa kifo tu. Kifo hakina muhali. Kwa hiyo na Allah yuko tayari kutujibu dua zetu, ni sisi wenyewe tu. Na walillahi alhamdu, wanatwarika hawa kwa vikao hivi vya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wameyaona akina Sheikh Mahmud. Ndio maana vikao hivi vya kumwomba na kumtawakali na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala vinaendelea pamoja na kumshukuru Allah. Anasema katika Surat al-Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Sallu ala Muhammad.
Aswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuambia, anamweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie fa inni qaribun ujibu da'wata dai idha daani, mimi nipo karibu na nawajibu maombi pindi wanaponiomba. Allah yupo karibu katika kujibu maombi, lakini kwa sharti Idha daani, mpaka umuombe. Mtu anaweza akakaa labda natamani tu Mungu anipe afya nzuri, natamani niwe hivi. Sheikh, ushaomba? Fanya dua, fanya maombi, Allah atakujibu. Na kuna sharti jingine anasema falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshuduna. Kwanza waniitikie yale ambaye Allah anayataka tuyafanye, basi tuyafanye, na vile vile tuwe na yakini na kile ambacho tunachokiomba insha Allah. Ndugu zangu, nisiwe na maneno mengi, kama nilivyosema, viwanja hivi wana vina wenyewe, huku sisi sio kwetu sana, Sheikh Mahamud. Na kama tulivyosema, tuombee sana ambao ni viongozi wetu wa dini, hususan Sheikh wetu, mufti wetu wa Tanzania ambaye ndo ilikuwa au ndo mwenyewe mwenye shughuli hii. Na kwa taarifa tulizozipata kwamba siku ya Jumatano inshallah huenda tukawa naye. Tumuombee sana Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpa afya mufti wetu pamoja na viongozi wetu wengine wa nchi insha Allah. Allah awape afya. Leo hii kila mmoja ni shahidi. Tumepita katika mitihani mingi hapa katikati, yakapita ya kupita, wengine tulikuwa nje huko. Mimi nakumbuka Sheikh Mahmudu nilifanya kurudishwa. Imebaki siku moja airport ya kule ifungwe, basi tukasafirishwa. Tumekuja Tanzania, walilahi alhamdu, miongozo ikatolewa hasa katika kumtawakal na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na walilahi alhamdu, Allah amejibu dua zetu. Kama tulivyosema, Mungu anajibu dua. Inna Allaha la yukhliful miadi. Allah hana kawaida ya kuhalifu ahadi aliyoiahidi. Kaahidi, fa idha salaka ibadi fa inni ujibun qaribu da'wata da'i idha da'ani. Yeye anajibu maombi. Kwa hiyo miongozo ikatolewa leo hii, lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vikao kama hivi. Kwa hiyo Sheikh Mahmudu, nakupongeza sana wewe pamoja na wanatwarika kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru, la in shakartum la azidannakum, na kumshukuru yeye Allah kwa kutuvusha salama katika mitihani ambayo ilikuwa itupate. Inshallah mimi napenda niishie hapa. Kama kuna sehemu ambayo sijaenda sawa sawa, basi mniwie radhi. Viwanja hivi sisi si vya kwetu Sheikh Mahmud. Nakaa unaweza kukaa miaka miwili miaka mitatu usiambiwe uongee. Wewe unaambiwa soma tu. Shekhe, soma Qur'an. Kwa hiyo viwanja hivi kama nilivyosema vina wenyewe. Naomba niishie hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Alhamdulillah, tena turejee tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Kwani hakuna namna na hakuna mwisho wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama tulivyotangulia kusema, nafasi hii ya kumsogeza bwana mkubwa, na sisi watu wa Sufi tuna namna zetu za kujua sasa wakati huu anayoingia kwenye jambo hilo ni kiongozi wao na ndio shekhe lao. Kwa hiyo kwa dakika moja tufanye kile kinachostahiki kwake. Rabbi salli ala ma fadhilahu la nihaya. Rabbi salli ala ma fadhilahu la nihaya. Allah Rabbi salli ala ma fadhilahu la nihaya. Allah innaka ludiyainu biwidadi sajaya. Yalla ba'jana min dhiyai badala ili salaya. Tumsalieni Mtume Muhammad. Tumsalieni Mtume Muhammad. Haya, tukae chini. Tukae chini kwa ajili ya kumsikiliza shekhe wetu kwenye sehemu yake Ya kutushukuria sisi sote kwa pamoja. Kwa hiyo kila yule mtu kadri anavyoshukuru, shukrani zinazotoka hapa ndio azipitishie nia yake hapo hapo. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Amin. Ndugu zangu, muridi wenzangu, wazee wangu, mimi kwa namna ya hali ilivyo nadhani tunaweza kukubaliana sote. Inawezekanaje sasa kutia neno lingine? Tukubali haya ninayosema. Kama ulishawahi kuona kwenye simu yako, kwenye television, katika mahala popote pale wanaonyesha, basi mtu mwenyewe ndio huyu. Kama uliona watu wanalia na mimina majunia ya mapesa na kadhalika na kadhalika, watu wanakufa kwa ajili ya ile raghaba tu ya kumuona na kumsikiliza, mtu mwenyewe ndio huyu.
Ala al-Habibi Muhammad.
Sasa mtu ambaye anaitikisa dunia, wale wenye dunia yao hawana amani, sio amani ile ambayo tunajua wewe na mimi, hawana amani ndani ya maisha yao. Wao wanapenda waendelee kuishi na wanapenda na yeye aendelee kuishi. Hawapendi kati ya hao au kati yetu au yeye mmoja kumwacha mwenzie, hakuna apendaye. Sasa ndugu yangu, wewe na mimi tutatia neno gani? Labda sana neno ambalo amesema, tuzidishe sana dua. Na sisi karibu kila kile ambacho tunakifanya ndio dua. Subhana rabbil azim wa bihamdihi, hiyo ni dua. Subhana rabbil ala wa bihamdihi, hiyo ni dua. Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi ila akhi, hiyo ni dua. Juzi tu wengine wanaendelea, lakini juzi tumetoka kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hiyo ni dua. Lakini kama alivyosema na mimi huko sasa, huku sio kwangu, lakini huko sio kwangu kabisa. Hata kule bwana na kupita pita kuna maneno anasema mwenyewe anajua nikisema. Mwenyezi Mungu amesema hii Qur'ani ni dawa na ni ponyo ila kwa wale wenye kuiamini. Ndio nashindwa kusema yale maneno na sababu sasa bana hey. Unaweza ukachukua ndizi Bukoba ulie wali wakati ndizi za rangi zipo. Wewe uone kama unaita vichekesho bana? Ndio tunafahamiana. Unachukua ndizi Bukoba imeiva kweli, ndio unalia wali, wakati ile ndizi yenyewe halisi ile ya rangi rangi ipo. Sasa nadhani tushafahamiana. Kwani Mwenyezi Mungu alipoamua kutukuza hilo kabila si kuna mahala? Miongoni mwa yale ambayo alhamdulillah wenzetu Mwenyezi Mungu amewajaza kheri, basi miongoni mwa yale walionayo mtume ndio hayo hayo, miongoni mwa yale ya mtume na wao ndio hayo hayo. Katika wao kumkuta mtu kama mie, aghalab unawakuta watu kama wao, na mtume amesema sisi sote tutakuwa kama wao, kwa wao ni bora. Sallu ala nabi. Wakaongeza ubora, basi na hicho bora ambacho kimeshuka mwezi 24 Ramadhani, wao bora zaidi. Sawana kaka yangu, mwalimu wangu, mzee wangu, bingwa, maneno yamebaki tu mtaani huko, tunashindana kama vile kushindana njaa kwa sababu unabana tu na Na umeamua ule kidogo unasema bana we. Usifananishe na vitu ambavyo Rajai sio mtu wa mchezo bana.
Amin.
Ndivyo? Wewe ukiona mwili wako hauguswi mahala popote popote pale, basi wewe una alama mbaya. Yaani fanya njia, watafute watu wakupe dawa, watafute wale shifaatul askami lil abdani tabibul qulubi wa anfusna, watafute wakupe dawa. Kwa sababu kama hakugusi Rajai, sasa wewe unataka kuguswa, basi utaguswa na shetani. Bana, dua uliotaka hii hapa sasa. Mariam. Yes. Bwana kahimiza sana dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad din wa qina adhabal qabr.
Amin. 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 Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin.
Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.
Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ashabihi wasallam.
Wa ala alihi wa sahbihi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kizee.
Bismillahirrahmanirrahim. Sa'altuka ya Jabbar wa ya Sami'un Nida wa ya Hakimun ahkam fil ladhi qad tajabbara. Sa'altuka bil ismi al-azim faman bagha alayya amtanahu bil umai fala yula. Ajibu li da'awati madhlumi ashiqu musibati khasira janahi la naswila lahu yula. Fa in yakia khaifa fama wajhi lati fa aina alfirala bil adui tajawala. Fa ya alimu najwa wa ya sami'u nida wa ya mustahsi akhliq man tajabbara. Faqul bimasahib wa ya mustahsi bimithlihi fa ya inni lanashiqul ailika muajjala. Fakaifa yuhibbu man biqalbi qadida wa yamulika fil qur'ani utila lalwala. Bitwaha mal furqani wal bikri qablaha wasabi man anfali masulati albala. Wa yasin mahim kullu ma nisa bil anbiya'i wal mursalin man qara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndivyo Sheikh Rajai, tunakuomba kila mahala ambapo tumekukwaza ubinadamu wetu. Dhamira sio hiyo, lakini dhamira yetu sisi kwa asilimia zote na zaidi kuendelea kuishi vile ambavyo nyinyi mnaona humo, mnajua tuishi maisha ya dunia, nirudi kabisa nyuma kule tulikotoka. Kama kuna mtu anaona kwenye simu, kasikia kwenye redio, kwenye TV, mna vitu vingine mnaona, huyo anayeonekana anayesumbua ulimwengu kwa masuala haya ndio Rajai mwenyewe huyu. Kama wewe unahisi labda mtu mkubwa, sio huyu. Kama unahisi kwa sababu ameshafika Yaman, Indonesia, Malaysia, Afrika Kusini na kadha wa kadha, katika nchi hizo hazina ubora kupita hapa. Hapa napo bora anakuja. Tunasema kile kilichokuwepo. Haiwezekani kwa mtu kama Rajai kwa nafasi yake leo kuja hapa.
Ambayo huna cha kufananisha yeye ujio wake hakuna hata kimoja, lakini mwenyewe anajua kaja. Sasa tunasema yale maneno aliyosema Mtume Muhammad, aliyosema wale malaika kwenye ile safari, amesema faya ni'mal muji'u jiita, ndivyo eh? Hakika hakuna neema ya kujiliwa kama sisi kujiliwa na Rajai.
Sallu ala Nabi Muhammad.
Katika yale ambayo Sheikh Rajai tunakuomba na sisi angalau kwenye 100% kwako tumefanya jambo hata kwa 5%, tuandalie jambo lolote Kondoa, sio hapa external, hata kwa mguu tunakuja, hapana. Tuandalie jambo lolote unalolijua wewe ambalo litakuwa sababu sisi hata kesho kuja Kondoa, labda kidogo kama kutakuwa na alama fulani ya kusema tunashirikiana kufanya yale ambayo wewe unatufanyia, lakini kwa sasa hatuna cha kuhesabu kwa yale unatufanyia sisi kukulipa, hakuna. Basi bora labda twende huko.
Mtu wa kutafuta ilmu vinamtakia msamaha vitu vingi mbele ya Mungu, miti, mawe, bahari na mawingu na kila kitu cha duniani. Tena Bwana Mtume alivyosema, mtu wa kutafuta ilmu vinamtakia msamaha vitu vingi mbele ya Mungu, miti, mawe, bahari na mawingu na kila kitu cha duniani. Wallahi hata kwa mashekhe hawafikia, katika vitabu tunasikia, ushekhe wa mtu hautotimia, uwe na elimu tasawufia. Muridi wacha usiri kwa kuwaiga makafiri, chonde chonde muje tudhikiriwe, la ilaha illa Allah. Muridi wacha usiri kwa kuwaiga makafiri, chonde chonde muje tudhikiri, la ilaha illa Allah. Manana mtu wa ajabu, nacho sala yenye thawabu, takudhikiria naona tabu, kesho kwa Mungu kuna adhabu. Wallahi wa mwanadamu mtu aja mara hana cha sala yenye thawabu, wallahi atakudhikiria naona tabu, kesho kwa Mungu kuna adhabu. Wallahi hapa tulipoishi hapana tosha, fedha mtume zinaendelea, nashindwa waliomuona sura, liko ni sisi wa kuambiwa. Wallahi hapa tulipoishi hapana tosha, fedha mtume zinaendelea, nashindwa waliomuona sura, liko ni sisi wa kuambiwa. Allah marhaba, Allah marhaba, marhaba marhaba, Allah marhaba, wallahi marhaba. Bilali alisimama kwenye nyumba ya Mtume, Mtume alisikia, akamwambia ingia. Bilali aliingia kumsalimu Nabii Allah. Bilali aliondoka, kichwani amejishika, msikitini kafikala, kelele zikaingia baba, Za vuma, nini kilichotokea? Fatuma alijibu baba kumjibia Nabii Allah, tumekuwa mahabubu Allah kutoka kwako Nabii Allah. Ndipo Mtume kasemala, ndipo kaanza na homana na kichwa kilimuumala, kila siku chazidiala. Ulipofika wakati Mtume kujiwa na mauti baba, ndipo ukaja umatala Madina wote walia baba, liyekuja upesi baba, huyu ni mzee basi ala ingia kwenye nari baba, aliyofia Mtume baba, nikikumbuka kiama mwili unitetema. Allah marahaba, ala marahaba, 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 marahaba. Sallu ala Muhammad,
Tumsalini Mtume.